Naam, karibu tena mtazamaji. Chuo Kikuu cha Kabarak kwa ushirikiano na benki ya NCBA kimeanzisha mafunzo kwa wafanyabiashara wadogo na wakati kutoka maeneo mbalimbali kote nchini kwa lengo la kuwawezesha kwa ujuzi wa kusimamia biashara zao kwa ufanisi. Katika kipindi cha miezi 4 cha mafunzo hayo, wafanyabiashara hao watafunzwa miongoni mwa mambo mengine ujuzi wa usimamizi, nidhamu ya kifedha, mbinu za kuimarisha ushindani pamoja pia na jinsi ya kupanua mitandao ya kibiashara. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kabarak Profesa Henry Kiplagat anasema kwamba kundi la kwanza la wafanyabiashara hao pia litafunzwa lugha za Kichina, akieleza kwamba China ni moja ya vyanzo vikuu vya bidhaa zinazoingia humu nchini Kenya, hivyo kuna haja ya kurahisisha mawasiliano kati ya wafanyabiashara wa Kenya na wasambazaji wa Kichina.
Inclusion of Chinese language training in this program reflects our commitment to preparing entrepreneurs for opportunities in the global marketplace, particularly in emerging international trade networks. Our expectation is that every participant will emerge from this program with a clear business vision, improved management capabilities, a stronger financial discipline, enhanced competitiveness, expanded business networks, and increased capacity to create jobs and wealth.
So as NCBA Bank, we are partnering with Kabarak University to help us also achieve one objective of empowering our entrepreneurs, because when you're empowered, you do better in your business. Remember, we are having AI now coming into play. If you don't know how to use AI, you'll be left behind. And things are becoming also technical, not only AI, things are becoming a little bit technical. We are dealing with suppliers who are becoming also a bit technical. So this training you're going to get will really help you to adapt very, very well in the current business environment.